Baya, jema kutoka kwenye baya. Sasa unaweza ukaniuliza, mchungaji, moyo ni kitu gani? Moyo ni kitu gani? Moyo ni ule utu wa ndani wa mwanadamu, wengine wanaita nafsi. Kwenye moyo au kwenye nafsi kuna vitu kama vitatu. Cha kwanza ni uwezo wa kufanya maamuzi, uko kwenye moyo au nafsi, utu wako ule wa ndani. Alafu kuna hisia, unaweza kupenda kitu au unaweza kutokupenda kitu. Tatu, kuna akili au mawazo kwenye moyo. Kuna akili au ile hali yako ya kuwaza ile. Kwa hiyo sasa nisikilize kwa makini, naingia ndani sasa, nisikilize kwa makini. Moyo una namna mbili za kufanya kazi. Inawezekana ziko nyingi, lakini mimi nakupa mbili, namna mbili za kufanya kazi. Namna ya kwanza, moyo unafanya kazi kama mashine, processor. Watu wa kompyuta wana ile processor ile inayo process CPU. Lakini moyo unafanya kazi kama mashine. Moyo ni kiwanda ambacho malighafi yake, tunaposema malighafi si mnaelewa? Unapoenda kiwanda cha kutengeneza juice, malighafi yake ni maembe. Lazima apatikane maembe ili juice, au mananasi, matunda, ili juice itengenezwe. Kwa hiyo inakwenda kuchakata matunda ili itoke juice. Kwa hiyo moyo malighafi yake ni mawazo, inachakata mawazo, yawe mawazo mema au yawe mawazo mabaya. Kazi ya moyo ni kuchakata ili itoe product. Ukiweka mawazo mabaya utatoa product mbaya. Ukiweka mawazo mazuri utatoa product nzuri. Ndiyo maana Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya, kwa sababu utazalisha mabaya. Ukiwaza mawazo mabaya moyoni mwako kwenye ndoa yako, ni lazima uzalishe vitu vibaya kwenye hiyo ndoa. Ukiwaza mawazo mabaya moyoni mwako kwenye huduma, lazima uzalishe vitu vibaya kwenye hiyo huduma. Ukiwaza mawazo mabaya moyoni mwako kule ofisini kwenu, wewe lazima utazalisha hali ya kutofautiana na wenzako. Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mashine unaochakata mawazo. Moyo uwazao. Kuwaza ni kumanufacture, ni kuchakata, ni kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiangalia kwenye Yakobo sura ya 2 mstari wa 4, anaelezea hawa waamuzi, anasema moyo ulikuwa na hitilafu, wakawa waamuzi wenye mawazo mabovu. Kama mioyo yao kama waamuzi ilipokea mawazo mabovu na mabaya, maana yake maamuzi yao lazima yawe mabaya. Yanaweza kuwa maamuzi ya kupendelea watu, yanaweza kuwa maamuzi ya kuonea watu. Kwa nini? Kwa sababu walipokea taarifa mbaya zikawapelekea kuzalisha maamuzi mabaya. Ndio maana siku zote jiulize, taarifa ulizonazo moyoni mwako ni taarifa sahihi? Kama ni taarifa mbaya, sio sahihi, zitakuzalishia maamuzi yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, moyo unafanya kazi kama shamba. Sema shamba. Moyo unafanya kazi kama shamba. Mbegu ambayo inaangukia katika shamba itaota. Mbegu ambayo inaanguka katika moyo lazima yote iwe mbegu ya mawazo mema au mbegu ya mawazo mabaya, itaota. Nakwambia itaota. Kama umeweka mbegu ya mawazo mabaya kwenye moyo wako, moyo wako ni shamba, lazima lizalishe. Na kama umeweka mbegu njema, moyo wako ni shamba, lazima uzalishe. Ndio maana Biblia inasema tafakari neno la Bwana usiku na mchana, ili uweze kuzalisha vitu vya kimungu. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Isaya, ukiangalia kitabu cha Isaya Sura ile ya 55, sura ya 55 mstari wa 8, alafu nitakusomea ule wa 10 na wa 11. Angalia hapo, sura ya 55 Isaya mstari wa 8, alafu ule wa 10 na wa 11, anasema hivi: maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Tuko pamoja? Anazungumzia mawazo. Mstari wa 10 na wa 11. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Angalia mstari unaofuata. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno, wazo ni mbegu na neno ni kifungashio cha mbegu. Tuko pamoja? Mungu ana wazo na lile wazo limefungwa kwenye kifungashio kinaitwa neno. Mungu akikupa neno lake, maana yake amekupa wazo lake. Ndiyo maana tunapolihubiri neno, tunalifafanua neno ili uweze kupata wazo la Mungu kwenye lile neno, na lile wazo ndiyo mbegu inayoweza kukubadilisha wewe. Ndiyo maana ukilichukua neno tu hivi hivi hujalielewa, haliwezi kukubadilisha, kwa sababu unakuwa umekosa mbegu. Neno ni kifungashio. Kimefungasha nini? Kimefungasha wazo la Mungu kule ndani. Ndio maana akilidondosha namna inasema neno langu halitanirudia bure, mawazo yangu sio mawazo yenu, neno langu halitanirudia bure, kama mvua ishukavyo. Nikilituma neno, neno lazima litafungua, likuonyeshe wazo langu, likuonyeshe wazo la Mungu, alafu lile wazo ndio likubadilishe. Hujajua wazo la Mungu, bado hujabadilika. Ndio maana kuna watu wamekariri Biblia, wana mistari chungu mzima, lakini haijawahi kuwageuza. Kwa nini? Kwa sababu wana neno la Mungu lakini hawana wazo la Mungu. Kuwa na neno la Mungu ni kitu kimoja, lakini kuwa na wazo la Mungu ni kitu kingine. Neno ni kifungashio cha wazo la Mungu, na wazo la Mungu ndiyo mbegu. Glory be to God. Ndiyo maana hata shetani neno lake ni kifungashio, lakini kimefungasha nini? Wazo lake. Ndio maana alipompa Hawa neno lake, aliachilia wazo lake, akapata wazo la kishetani, na lile wazo ndio lilomvuruga Eva. Ndio maana Mungu anasema nachukia moyo uwazao mawazo mabaya, moyo uwazao mawazo mabaya, kwa sababu unakuwa umepokea wazo la kishetani. Mungu anafurahiwa na moyo unaowaza mawazo mema. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kwenye Luka sura ya kwanza mstari wa 28 na wa 29, Luka sura ya kwanza mstari wa 28 na 29, malaika alikuja kwa Mariamu akadondosha moyoni mwake mbegu, akadondosha wazo la kimungu kwa njia ya neno. Akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Wazo la Mungu limefungashwa katika neno lake. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Neno limebeba wazo la Mungu. Unajua mstari wa 29 Biblia inasema naye akatafakari sana Mariamu kwa ajili ya maneno yake malaika. Manake akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Salamu hii ni ya namna gani? Amelisikia neno lakini hajapata wazo bado. Anasema kwenye neno hili kuna kitu gani Mungu anachosema na mimi? Salamu hii ni ya namna gani? Kuna wazo gani? Kuna mbegu ipi? Usikubali neno linapohubiriwa tu namna hii litoke namna hiyo. Muulize Roho Mtakatifu, neno hili ni la namna gani? Limebeba wazo gani kwa ajili ya ndoa yangu? Limebeba wazo gani kwa ajili ya biashara yangu? Limebeba wazo gani kwa ajili ya maisha yangu? Liko wazo la kimungu kwenye neno la Mungu. Mbegu ilikuwa inaota ndani ya Mariamu ili kufanya wazo la Mungu lipate nafasi na kuleta matokeo Katika moyo wa Mariamu anasema salamu hii ni ya namna gani? Anaanza kutafakari moyoni. Alipokuja kufafanuliwa namna hii, Mariamu akakaa kwenye mstari namna, akasema mimi ni mtumishi wako, nitendewe ulivyonena. Hujafika mahali pa kusarenda namna hii mbele za Bwana isipokuwa umeelewa wazo la Mungu. Kama Mungu ameachilia somo la kiburi namna hii, likaingia likapenya kwenye viungo, likagawanya nafsi na roho, viungo na mafuta, unafika mahali unamwambia Bwana, umeelewa wazo la Mungu sasa kwa habari ya kiburi. Unamwambia Bwana, ni rehemu, nitendewe mimi mtumishi wako sawa sawa na neno lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya kuona hiyo hali, moyo unavyofanya kazi kama shamba na kama kiwanda, kwa nini Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya? Nina mambo mengi lakini nitakupa matatu. Jambo la kwanza, Mungu anachukia moyo uwazao mawazo mabaya kwa sababu maovu yanakufanya unakuwa mtu muovu. Chukua hiyo. Maovu yanakutengeneza unakuwa mtu muovu. Ndio maana Mungu anachukia. Kama mchungaji unayewaza maovu moyoni, utakuwa mchungaji muovu. Kama ni mzee wa kanisa